Kadhalika katika mambo aliyoshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa apelekwa juu, al-Mi'raj, halu akalati riba, hali ya walaji riba, jambo ambalo leo watu wameliona ni jambo la kawaida tu, sahali. Yani leo imekuwa watu watafuta kipengee chochote ili mradi wale riba, na wakapata wale wanaowaelekeza na kuwatolea fatwa ya kuhalalisha baadhi ya miamala ya riba, ukaona wenda bila kujali. Na miamala iko mingi sana, na ya kusikitisha yakaitwa na kupambwa kwa majina ya Kiislamu. Ukitaka kuhalalisha chochote leo kinasibisha na Uislamu. Yani kwa mfano wataka kuiba wewe, sema sariqatun islamiyya, uwizi wa Kiislamu, ushakuwa halali. Unaona? Bank Islami, benki ya Kiislamu, ishakuwa miamala yake ni halali. Utakavyo wewe kuhalalisha. Kwa mfano wataka nyimbo ziwe halali, ziite al-anashidul islamiyya, anashidi za Kiislamu, yani nyimbo za Kiislamu zishakuwa halali. Chochote leo ukitaka kuhalalisha wewe nasibisha na Uislamu tu. Ukinasibisha wewe usha sanitize ishakuwa safi. Sasa waweza wewe kufanya unavyotaka. Sasa watu leo miamala ya riba wakapata watu ambao wawawekeza kuwa haina neno, na mtu akimwangalia ni mtu yomheshimu, labda imamu wa msikiti, shekhe amwamini, amwambia kuwa huu muamala hauna neno, na ukiona kuna ziada fulani basi wewe ndo unkosea. Ah, nakosea na kuna ziada hapa, ninakopa milioni 1 nalipa milioni 1.5. Nitawapeni mfano wa muamala. Kuna muamala ambao huufanya baadhi ya mabenki yanayojiita ya Kiislamu. Kuna benki ya Kiislamu jijiita ya Kiislamu, takwambia inaitwa murabaha, inaitwa kadha, inaitwa kadha. Wewe unataka kununua gari, yeye anataka kununua gari. Lugha inayotumika pale, sisi tutakununulia lile gari kisha tutakuuzia wewe, lakini tutakuuzia kwa faida, utalipa polepole. Hebu jueni kitu kimoja, sheria ya Kenya, nazungumzia hapa Kenya, sijui huko kwingine, banki hairuhusiwi kufanya biashara. Si nyote mjue hiyo? Kuna wafanyabiashara hapo wanielewa. Yaani banki haina nafasi Kenya kwenda kununua kitu kikawa nchake kisha ikafanya biashara ya kuuza. Umeona? Kwa mfano banki haifungui showroom ikaenda ikanunua magari ikayaweka kwenye showroom yake, kisha wewe ukija wapewa lile gari lakini kwa kulipa polepole twakuuzia. Sijui umeelewa? Hakuna kitu kama hicho Kenya. Hairuhusiwi kisheria ya Kenya, au sema kikanuni ya Kenya. Na katika sharti la kwanza ili ijuzu kwa mtu kufanya biashara hii ya kukopa kwa namna hii, ni lazima ile bidhaa ainunue kikamilifu, kisha aitoe kule iliko, aichukue iwe aimiliki yeye na iko kwake, kisha ndio akuuzie wewe kwa ile bei anayotaka kuuza, sababu anunua akaiondoa kule kisha akuuzie wewe. Wasipoinunua kikamilifu na kuiondoa kule iliko wakaichukua ikawa iko chini yao, basi hapa kinachofanyika ni hila ya kula riba. Na wako katika mashekhe ambao wasema halali haina neno, Na maskini wale awamu wakanunua, hawajui masharti haya ya kisheria, lakini wamwamini yule mtu. Watu wakalimbikizwa mariba. Na watu wa sasa hatari sana, hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha mfano mzuri wa wara na kumcha Allah, aliona tende inaanguka njiani, akamwambia mmoja katika masahaba, chukua ile tende kula. Falaula anni akhsha, lau kama si mimi naogopea, an takuna hadhi tamra min as-sadaqa, iwe hii tende ni katika sadaka, la akaltuha, ningeila mimi, lakini naogopa isije ikawa hii tende ni katika sadaka na mimi sifai kula sadaka. Hebu muulize swali, umetembea njiani ukakuta tende imeanguka, percentage ngapi kuwa ile tende ya sadaka? What percentage itakuwa hii tende ya sadaka? Nafikiri tukiipa nyingi labda 5%, sio? 95% itakuwa ile tende labda mtu afanya biashara ama ni yake ya nyumbani ama kadha, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ile 5% tu shaka, akaiwacha ile tende kabisa, hakuila. Hakuila. Leo watu wangoja kuambiwa tu kidogo tu, nafikiri kuna ikhtilafu, basi yeye hata kusikia hilo neno kuna ikhtilafu, iko ikhtilafu iko, hapo ndo ninapopataka, hapo ndo ninapopataka kuna ikhtilafu, basi mimi nachukua kwa wale wasema yafaa, hata kama ni ikhtilafu haina maana yote, mimi nachukua kule kunakosema yafaa. Kwa akuongojea uteleze tu kidogo, yeye aona ashasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kesho atakwenda kusema kuwa fulani aniambia, atafuta hiyo njia tu. Kwa leo utakuja kuona watu muamala wanuka riba mwanzo mpaka mwisho, lakini atafuta kipengee hata kama 1% hivi apate 99% haram, 1% tu apate kuwa kuna kipengee fulani naweza kuingia, yuingia tu, kwa hajali, la yubali, hajali ile mali anayochukua ni halal ama haram. Kisha sasa aje apate fulani katika maulama ama katika maimamu mashekhe anaowaamini, amwone yuko pale, asema kuwa huu muamala hauna neno. Si ndo hapo yateremkia tu, yashuka hapo. Na miamala ukiangalia haramu tupu, watu wakahalalishiwa. Wallahi mambo makubwa sana. Wala jiriba wakoje? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma raaitu rijalan lahum butunun lam ara mithlaha qattu, kisha nikaona watu wana mitumbo mikubwa, sijaona tumbo kubwa kama hilo. Sasa fikiria jamaa, simama fikiria bonge la tumbo hivi, tumbo mpaka kule, tumbo kubwa kweli kweli, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sijawahi kuona mtu ana tumbo kama huyo. Nakumbuka kuna kina Abu Jahl, kuna miji tumbo. Abu Jahl alikuwa na tumbo kubwa mpaka Ibn Mas'ud wakati kabla ya kumua alipanda juu ya tumbo lake akakaa juu, akamwambia laqad irtaqaita martaqan sa'ba, mpanda mahali pagumu wewe, pakubwa, wanapanda tumbo wewe, ya ruwai'at alghanam, mchungaji mbuzi upanda juu ya tumbo langu wewe. Alikuwa na bonge la tumbo. Sasa walajiriba wako hivyo, waona Mtume sallallahu alaihi wasallam mijitu ina mitumbo mikubwa, butunuhum amthalul buyut, jitumbo kama nyumba, jitumbo kubwa. Wewe nenda tu murabaha sijui nini, nenda huko huko, mijitumbo kama nyumba moja, tumbo hivi, wafikiri ndio usalimika. Mimi bana Sheikh fulani ananiambia halali. Utakwenda kukoma huko mbele, wewe na huyo anayekuhalalishia hiyo riba. Jamaa hawapendi kuambiwa Sheikh. Sasa hivi ukamwambia hii haram, utatukanwa kila aina ya matusi. Haram ya akhi, haram, haram alaikum ya akhi.
Mwaingia kwenye haramu. Na ndio maana watu walalamika hakuna baraka katika kazi zao, hakuna baraka katika mali yao, kwa sababu nyinyi mwatafuta vipengele vya kuingilia kwenye haramu. Ya akhi, hamkukinai na halali aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi itabarikiwa mali yenu? Wewe umuona mtu mashaallah, Allah amemfungulia, waweza kumwona ana magari, ana kitu ya kumbe kila kitu riba, riba, riba. Alafu haya mabenki yafanya mambo ya ajabu. Ukipita hapa barabarani sasa bridge saa nyingine utakuta kuna advertisement kubwa, anayetumiwa ni Muislamu bwana. Kila kampuni ambayo yafanya mambo kama haya utawakuta siku hizi wamekuwa wajanja wajanja. Anayepigwa picha pale katika ule mkopo unaotangazwa pale, apigwa picha ndugu yetu Muislamu, amvaa kanzu na kofia, au mwanamke amejifunga hijabu pale, ndio apigwa picha kuwa hii loan ilimsaidia mtu fulani inamsaidia mtu fulani. Ama hamjaona hilo? Ndio inavyotumika. Tumbo nyumba, jumba waweza beba kwenye tumbo lako, tembee utaanguka, huwezi tembea nalo. Mtambi huo mkubwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona, akaeleza akasema, man haula ya Jibril, hawa nani hawa ewe Jibril, watu aina gani hawa? Qala haulai akalatu riba, hawa ni walaji riba, hawa ni walaji riba. Muangalie hivi hivi, hawa ndio wale katika umma wako jamaa wapiga riba, hawajali kabisa.